Lakini wale ambao watakuwepo pia uwanjani wanaweza kuchagua mchezaji bora wa mchezo kupitia simu yake ya mkononi. Hili ni jambo jipya ambalo tumelileta na linaanza kwenye Ngao ya Jamii 2025. Ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuchangia pale ambapo mchezo umeanza? Maanake ni kwamba jukwaa lako litatazama, litaona mchezaji gani ambaye unatamani au unaona kwamba anastahili kuwa mchezaji bora wa mchezo huo wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo kupitia simu yako ya mkononi, kwa mtandao uliopo utaenda kupitia simu yako, nenda kwenye uwanja wa message pale, nenda kwenye sehemu ya kupiga simu, andika nyota 150 nyota, halafu unaweka namba za mtandao wako, kwa maana kama namba zako ni 00 alafu alama ya reli, au kama ni 01 alama ya reli, kama ni 09 alama ya reli, inategemea sasa upo kwenye mtandao gani. Na pale ambapo itakudai business number, unaweka namba 553111 kupeleka kwenye reference number. Reference number unaweka jina la mchezaji ambaye unataka awe ndio mchezaji bora wa mchezo husika, na itakudai kiasi. Kiasi utaweka shilingi 1000, na baada ya hapo itakupeleka sehemu ya kuweka nywila yako kwa maana ya password, na kisha utapata ujumbe mfupi kutoka Mchezo Bomba ambao utakwambia kwamba hongera, umefanikiwa kumchagua mchezaji bora wa Ngao ya Jamii 2025. Hii shilingi 1000 ambayo unalipa pale ambapo unatakiwa kuweka hicho kiasi, maana yake ni kwamba ndiyo tozo sasa ya kuchagua mchezaji bora ambayo inakuwezesha kuingia kwenye draw ambayo unaweza kujishindia jezi ya timu ambayo unaisupport. Kama wewe ni Simba utapata jezi ya Simba, kama wewe ni Yanga utapata jezi ya Yanga. Jezi hiyo itakuwa pia imesainiwa na huyo mchezaji bora ambaye atakuwa amepata nafasi ya kuchaguliwa kama mchezaji bora wa mchezo huo. Kwa hiyo hili ni jambo jipya ambalo limekuja kutoa fursa na nafasi kuwasogelea zaidi mashabiki, kuwasogelea zaidi watazamaji, lakini pia kuwafanya nao washiriki kwa karibu katika mchezo huu wa Ngao ya Jamii. Lakini pia kuna eneo la viingilio, tayari viingilio vimekwisha tangazwa na tayari watu wameendelea kununua hizo tiketi. Kwa upande wa Platinums ni shilingi 300,000. Kwenye Platinum sasa hiyo shilingi 300,000 maana yake atapata nafasi ya kuacha gari yake kwenye moja kati ya hoteli ambazo tutazitangaza. Kila timu itakuwa na hoteli kwa maana ya Yanga watakuwa na hoteli, lakini Simba pia watakuwa na hoteli ambayo ndio watatoka pale na gari ambayo itakuwa inaongozwa na escort ya polisi, kwa maana kuondokana na foleni pamoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watapata usafiri wa kuja uwanjani na kurudi, lakini pia watapata package ambayo itakuwa na jezi ya timu ambayo anaisupport, kwa maana kama ni Yanga, kama ni Simba atapata jezi hiyo ambayo ya timu ambayo anaisupport. Lakini pia akifika uwanjani kuna eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya hao Platinums, lakini pia vile vile watapata huduma ya vinywaji pamoja na chakula wakati wote wa mchezo huo wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo package hiyo ndio iko namna hiyo, na viingilio vingine zipo kama kawaida kwa maana ya VIP A ambayo ni shilingi 100,000, lakini pia kuna VIP B hiyo 30,000, VIP C 20,000, Orange 15,000 na mzunguko ni shilingi 5,000, ambapo tiketi hizo zinapatikana kupitia mtandaoni kwa maana ya Ncard. Tayari wamekwishaanza kuuza tiketi hizo, lakini pia vile vile tunashare vituo mbalimbali ambavyo wanaweza kwenda kununua akiwa katika eneo lolote. Kwa hiyo hiyo ni katika eneo hilo la kuhusiana na swala zima hilo la viingilio. Lakini kuna eneo lingine la waamuzi. Eneo hili la waamuzi, kama mnavyoona pale pembeni, kuna midoli ile ambayo imevalishwa pale. Maana yake ni kwamba hizo ni aina ya mavazi ambayo waamuzi watavaa. Ndugu zangu, naomba tuje hapa mbele hapa mnielezee vizuri kuhusiana na hiyo. Lakini waamuzi sasa maana yake ni kwamba wataangalishwa katika mchezo huo hapo na watatueleza ni kwa namna gani.
Salamu.
Sawa.
Naam, naomba nipate nafasi kidogo unielezee kuhusiana na namna ambavyo mnavalisha waamuzi kwa
Assalamu alaikum, habari za asubuhi. Sisi tunatambulika kama brand ya Justfit. Lengo letu kubwa ni kama mdau kwenye mpira ni kusaidia mpira wetu wa Tanzania kukua, na mpira wetu kukua sio tu kwa wachezaji, sio tu kwa vilabu, bali pia kwa waamuzi. Tumeona kwamba kwa fursa hii kuweza kuwavalisha waamuzi ni sehemu mojawapo ya kukuza mpira wetu wa Tanzania. Kwa wachezaji kama mnavyoona kwenye midoli ni kwamba watapata uniform hizo mbili, lakini pia itaambatanishwa na tracksuit, begi la kubebea hivyo vifaa, soksi pamoja na viatu. Lakini katika hivyo hivyo pia kuangalia kuna kadi, filimbi na vifaa vinginevyo. Lengo kabisa ni kuonesha kwamba mpira wetu unazidi kubadilika na kukua. So Justfit kama mthamini tumegundua kwamba safari yetu ya mpira imeshachangamka na ni wakati mzuri sisi kuambatana na mpira wetu na kuonesha kwamba na mataifa waliotuzunguka kwamba jinsi gani mpira wetu huu wa Tanzania umefika. Kwa wale ambao tunafuatilia, hivi karibuni tumejinadi kwamba ligi yetu ipo katika watano bora Afrika. Sasa huo watano bora huo hauji tu kwa mashabiki tulikuwa nao, kwa ushindani wa vilabu vyetu, lakini kwa sehemu ndogo ndogo kama vile kuonesha kwamba marefari wetu wanaweza kupendeza na kuonesha uweledi waliokuwa nao.
Sawa, asante. Basi katika eneo hilo la waamuzi kama ambavyo wenzetu wa Justfit wameweza kuelezea kwa namna ambavyo waamuzi wetu watashine sasa, wao wakiwa ndio wavalishaji, lakini pia mpira rasmi sio?
Ndio. Na kwenye mpira kwa sababu makubaliano ni ya pande mbili, kwa hiyo kwa kuanzia tutaanza na mpira huu katika mechi za awali za ligi yetu pamoja na mchezo wa kesho, lakini tutarajia baada ya break ya kwanza ya international break, basi tutakutana tena hapa na kujumuika na kuzindua mpira rasmi wa ligi kuu ya Tanzania.
Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Kasim Mpanga, wakati mwamuzi wa akiba atakuwa Ramadhani Kayoko na mtathmini waamuzi atakuwa Suze Abdi. Kwa hiyo hicho ndo kikosi cha waamuzi ambacho kesho kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii ndio kitaamua mchezo huo. Baada ya kusema hayo, nikaribishe kama kuna maswali kuhusiana na mchezo huo wa Ngao ya Jamii.
Mimi naitwa Ali, natokea Jambo Sports. Nina maswali kama mawili. La kwanza ni la umesema kwa mara ya kwanza mashabiki watapata fursa ya kuchagua mchezaji bora wa mchezo kwa shilingi 1,000. Labda mtu alikuwa anajiuliza hiyo 1,000 inaenda wapi, kwa maana ya labda itakuwa ni zawadi kwa mchezaji ama 1,000 inaenda kutumika kwenye nini? Swali langu la kwanza. Lakini swali langu la pili, kwa nini tusiwape kazi ya kuchagua mchezaji bora wenye taaluma yao na si mashabiki? Kwa sababu kuna watu wanaweza kumchagua mchezaji kwa ajili ya mapenzi yake na wala si kwa ajili ya kile alichokifanya.
Sawa. Swali la kwanza umeuliza inaenda wapi, lakini na mimi kwenye maelezo yangu nilisema kwamba kwa shilingi 1000 unapata nafasi ya kuweza kuingia kwenye draw ambayo inakuwezesha kushinda jezi ya timu ambayo unaipenda. Maanake shilingi 1000 yako unaweza ukapata jezi ya shilingi 45,000, 50,000 kwa shilingi 1000. Kwa nadhani hapo jibu umelipata vizuri. Hilo jambo nyingine la kwamba ni namna gani, kwa nini mashabiki wanachagua hiyo na si watu wengine na vitu kama hivyo. Mashabiki ni sehemu ya mpira wa miguu, nao pia vile vile wanatakiwa kuwa karibu na mchezo husika. Kwa hiyo kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii tumeona nao wanayo fursa ya kuweza kuchangia, ukiondoa hao ambao ni wataalamu. Wataalamu wanachagua kitaalamu, lakini ili kuwashirikisha pia hao wadau wengine kwa maana ya mashabiki ambao wako uwanjani na wale ambao wako katika upande mwingine, kwa maana wale ambao watafuatilia mchezo huo kupitia Azam TV. Lakini maana yake ni kwamba ukiangalia na hao sasa wataalamu, Manake uliwashirikisha kwa pamoja nao katika sehemu hiyo, kwa sababu licha ya kwamba wao sio wataalamu, lakini ukichukua za wataalamu na za kwao, kivyovyote kuna sehemu lazima zitakuwa zinagongana. Swali lingine? Tuko vizuri. Sawa, basi ni washukuru kwa kuweza kufika, lakini washukuru wale ambao pia wanafuatilia kupitia Azam TV. Tukutane kesho Benjamin Mkapa, mchezo ni saa 11 kamili.